Kwa hiyo katika vitu vyetu tunaadhimisha kufikia miaka 150 pamoja na huu mbuyu. Kwanza tulianza kwenye msalaba kupandwa 1868, na kitu cha pili katika maeneo haya ni kitu cha kwanza kabla ya majengo ulipandwa huu mbuyu katika mwaka 1868. Lakini mbuyu huu ulikuwa haujanenepa kama hivi wakati huo, uliwahi kufungwa mnyororo wa kwanza, lakini umezama ndani ya mbuyu. Huu tuliochukua picha ni wa kuongeza, lakini original umezama ndani ya mbuyu kwa sababu ulifungwa mbuyu haujanenepa kama hivi, na mnyororo wenyewe ulifanya kazi ya kumfungia nyama punda. Hapa tuna picha ya mwanamke anaitwa Charevia, Mfaransa, amezaliwa kwao 1820 na amefariki Zanzibar katika mwaka 1897. Kwa hiyo wenzetu Zanzibar walipata kanisa la kwanza katika mwaka 1860. Sisi huku tumepata baada ya miaka 8. Lakini wakati huo 1860 kuwa kanisa la Zanzibar na kulikuwa na hospitali ya mishonari. Naye huyu alikuwa nesi wa kwanza Charevia. Lakini alipoona Wafaransa wanatoka Zanzibar kuingia katika mji wa Bagamoyo kuanzisha dini ya mishonari, alijua kabisa watajenga na dispenser. Kwa hiyo na yeye aliomba ruhusa kutoka Zanzibar kuingia katika mji wa Bagamoyo ili kufanya kazi za kujitolea. Lakini yeye hakuishi katika maeneo haya. Charevia yeye alikuwa tegemezi, alikuwa anaishi Bagamoyo mjini. Lakini kazi alikuwa anafanya kituo kile, ina maana ile hospitali tumeilisi tangu miaka ya 1868, na Charevia alikuwa nesi wa kwanza, lakini akiishi Bagamoyo mjini. Lakini wakati huo usafiri ulikuwa una shida. Ukitoka huko mpaka hapa ni umbali wa maili kilomita 1. Kwa hiyo mwanamke huyu alikuwa anatumia usafiri wa kupanda punda. Anapofika katika maeneo haya, ule mnyororo uliozama ndani ya mbuyu ndo ilikuwa kamba ya kumfungia punda wake. Yeye anafanya kazi, na alipomaliza mkataba wa kurudi Zanzibar, ikaamriwa picha yake inaswe, kuwekewa maelezo tangu miaka hiyo ya 68 mpaka hii leo 2018 bado tunafuatilia. Kuna wasiojua wanapenda kusoma, lakini sisi tunajua historia, hatuwezi kusoma, ni kuiongelea kama ilivyokuwa.